Mamlaka ya mawasiliano hapa nchini TCRA inasema kuwa kila mtu anahitaji kusajili namba yake kwa jina lake na kwa kutumia moja ya vitambulisho vitano vinavyotambulika na NIDA kwa ajili ya kudhibiti uhalifu wa kimtandao, huku watakaojisajili bila kutumia kitambulisho kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano atatozwa faini ama kufungwa jela. Katika semina kwa waandishi wa habari zinatolewa sheria hizo na kusema kuwa ambaye hatasajiliwa mpaka sasa sheria inachukua mkondo wake na kufungwa jela.
Pamoja na watoa huduma wengine ambao kwa mfano benki wanakuwa wanaweza kukutambua. Kwa hiyo ni faida moja kubwa kwamba unapokuwa unasajili unakuwa unaweza kutambulika. Lakini nizungumzia pia kwa upande wa faida nyingine kwa usajili unapofanyika sasa hivi unafanyika kwa njia ya elektroniki. Na njia hii ya kielektroniki imewekwa utaratibu ambapo imewekwa kuzingatia kwamba kwa utaratibu ambao unakuwa unafanyika ni kwa kuongeza usalama zaidi kwa upande wa kusajili, kwamba kuna ile hatua ambapo kabla ya yule wakala au mtoa huduma kuruhusu line isajiliwe, ni lazima yule mtumiaji aweze kuhakiki zile taarifa zake kwa kuweka sahihi. Fine ni shilingi 500,000 au kifungo cha miezi 3. Na pia sheria hiyo hiyo ya EPOCA kifungu cha 132 imeweka ni kosa kwa mtu ambaye anaenda kusajili, ambaye akienda atoe taarifa zake sahihi. Adhabu imeweka ni faini ya shilingi milioni 3 au kifungo cha miezi 12 au vyote kwa pamoja.
Mwananchi anatakiwa kuhakikisha usajili wake kwa kupiga *106#, na kama usajili wake haujakamilika anatakiwa kufika kwa mtoa huduma wake kwa ajili ya kusajiliwa.
Kuhakiki usajili wako, ambapo unapokuwa unataka kuhakiki utaingia kwenye simu yako, utabonyeza *106#. Hiyo ni namba maalum ambao watumiaji wanaweza kutumia kwa ajili ya kuhakiki.
Waandishi wa habari mkoa wa Njombe waliokutanishwa chini ya mwamvuli wa chama cha waandishi wa habari mkoa huo NPC wanauliza maswali mbalimbali ili kujijenga,
hasa kwenye upande wa viambatanisho kwa maana vitambulisho. Hapa vimeandikwa kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, hati ya kusafiria na leseni ya dereva. Kuna wengine hawana kabisa hata hiki kimoja. Hana leseni, hana hati ya kusafiria, hana kadi ya kupiga kura, hana cha uraia wala chochote, lakini anamiliki simu. Hapa inakuwaje?
Na kama haipo, je, hatuoni kama anaweza akasajili laini akafanyia uhalifu na kesho akaivunja akasajili nyingine? Sasa kama mamlaka pengine wanajipangaje kuwa na limitation ya ukomo wa watu kumiliki line? Maana mtu anakuwa na line ya mtandao mmoja hata tano.
Kuna tofauti kidogo, ambaye anatoka anaenda kusajili pale pale, labda kama ni ofisi kwa wakala ambao ana ofisi yake, yule kweli kwenye swala la kitambulisho anaweza akabana. Lakini kwa upande wa huyu ambaye anazunguka mtaani, anaweza akanikuta mimi nataka nisajili line, sina kitambulisho na hela ninayo, ananiachia, ananiambia acha mimi nakusajilia. Sasa nataka niongezee hapa, labda mpango mkakati wenu uko vipi kuweza kuzuia kila mmoja akawa anasajili kwa kutumia kitambulisho.
Kuhusiana na utaratibu ambao utapeli unaendelea. Mfano tunaongelea hizi online businesses kwamba unamtumia mtu anakuwa hivi na hivi na hivi, at the end of the day yule mtu anakuwa hatimizi lengo ya ile pesa ambayo unakuwa umemtumia. Lakini wewe ukikwenda kwenye hizi mamlaka ya simu husika, kutokana na ule mtandao ambao umetumia kufanya yule muamala, wanakuwa wanasumbua. Yani kwa kweli ushirikiano unaotoka ni mdogo sana, ingawa unawezekana ukawa na full details za yule mtu, lakini wao kufanya kurefund kwa maana ya kuirejesha ile pesa inapotakiwa inakuwa ni ngumu. Je, utaratibu kama huo tunafanya kwa sababu unaweza.
Na haya yanakuwa majibu ya mamlaka ya mawasiliano kwa waandishi wa habari.
Hakuna ukomo, lakini utaulizwa sababu. Kwa sababu kuna wengine, utakubaliana na mimi, ana watoto wengi, wote wako chini ya miaka 18 na wanahitaji wapate mawasiliano. Inaruhusiwa mzazi kusajili line kwa jina lako au mlezi, alafu ukampatia na ukawajibika kwa lolote litakalotokea Kwenye hiyo line.
Nadhani mtakumbuka kwenye mwaka jana TCRA walitoa fine kwa wale wote ambao walikuwa wamekosea kusajili line.
Utasajiliwa, utapewa kitu kinaitwa National Identification Number. Utakuwa na ile namba ya usajili, utatumia hiyo namba kwa ajili ya kujisajili. Tuko pamoja? Vinginevyo hutasajiliwa kama huna vitambulisho vile vitano.
Mamlaka ya Mawasiliano ndiyo yenye usimamizi wa mawasiliano hapa nchini kwa maana ya mitandao yote ya simu, intaneti na posta. Elimtaa TV, Njombe.